Acha nikwambie Bisto wewe.
Naaminia.
Siku zote mwanangu, oe usikubali mwanamke akukalie bro. Kwa sababu jiulize mwenye sitogharamikia vitu vingapi? Chakula, mavazi, renti, vipodozi. Alafu unakubalije mtoto wa kike akukalie wife, akukalie kwa chapati? Ah, wapi mwanangu, kwangu hilo zi. Zi bro.
Mimi hamna.
Ama wewe wife wako amkalia kama chapati nini?
Ah, mwanangu mimi kama simba, yani hakuna mtu yani anizingui mimi.
Alafu kitu kikubwa zaidi ambacho vipi babu?
Vipi shemu?
Ah, poa.
Unaendeleaje?
Ah, fresh.
Na wewe?
Oh my God.
Wife. Kwa shemeji yako.
Natoka zangu town. Napitia sokoni, nafika nyumbani nyumba yanuka. Vyombo vatokea jana hujaosha.
Nilikuwa kuna mambo ya boli kidogo tutazungumzia.
Shemeji, hivi ndo mnavyofundishana?
Oh my God.
Nakuuliza shemeji, hivi ndo mnavyofundishana? Vyombo hujaosha, kufua hujafua, nyumba ina matope kila mahali, hujapiga deki.
Nilikuwa nitazifanya
Angalia saa hii, nyanyuka.
Bisi. Oh. Basi tukutane baadaye maskani.
Ah, poa. Poa, poa, na.
Sawa. Fresh.
Yaani mwanamume una huruma kabisa yani. Mwangalie vile. Kukutafutia kutafutie, kukulisha nkulishe, mpaka kazi nikufanyie mimi. Tena nikirudi nipate kila kitu kiko tayari huko.
Sawa.
Na wewe shemu, tuheshimiane tena sana. Tuheshimiane. Habari za kana mume wangu hapa hivi barazani na kusengenya sengenya kwa nyinyi wanawake. Hizo ni tabia za kike shemegi. Tutakuja kuparoana vibaya. Mwangalie vile.
Oh my God.